Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote ambapo mnatizama. Kumbuka unaitizama ni Unscripted Talk kutoka hapa DURB Radio, ndio mpango mzima aise. Tusichokipenda hapa ni ushambwega, ni Ite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, kila siku napenda kutabasamu aise. Zidi kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii DURB Radio pale kwa maandishi, ila kwa matamshi ni DURB Radio pale kwenye Facebook na pale kwenye YouTube vile vile DURB Radio. Zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Woyo jirani, tushafika kijiweni, vuta viti vyako ili hapa tukupe udaku halwa halwa. Utamu umekolea aise, fresh kabisa, kama vile nikupe mutasari yale ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Kwenye meza tunaye Zuchu pamoja na Mama Dangote. Unakumbuka kipindi kile ambapo Mama Dangote aliweza kumunfollow Zuchu? Majibu yako kwa nini yaliweza kufanyika? Straight tuned hapo kwenye mpango mzima DURB Radio aise. Kisha cha pili tunaye Mange Kimambi ambaye aliweza kusapoti hisia zake Mama Wema Sepetu kuhusiana na mahusiano ya Wema pamoja na Whozu. Ameweza kuyaandika pale na jinsi Wema Sepetu alivyoghadhabika kiasi cha kwamba kusema yeye hatoweza fanya birthday tena, kisa mama kuweza kumsimanga hadharani. Aise, mambo yako ya kishavu tu. Wolper rafiki yake sana Kajala ambaye wakati mmoja ashatoka kimapenzi na Harmonize, na pia huyu Wolper pia ashatoka kimapenzi na Harmonize, na inasemekana pia kutoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kusema yeye kuna wakati pia ashatoka na Wolper. Keep locked, mambo ya kipengele yako pale ndani. Harmonize kwenye tamasha yake akiwatumbuiza mashabiki aliweza kusema kwamba yani hafichi hisia zake, anampenda tena sana kwa dhati, ni mapenzi ya kimahaba. Hamisa Mobetto anampenda, atafanya lolote kuweza kumpata, ila baada ya siku kadhaa yani siku moja baadaye akaja na tena leta jibu akisingizia ulevi. Freshi zile kamatia mpango mzima, mambo yako pale pale. Lil Ommy kumpa shavu Diamond Platnumz siku yake ya kuzaliwa. Ameweza kumsifia sana Diamond Platnumz. Manake pale kuna mengi ya kipambanjio ambayo yameweza kufanyika. Amempa sifa kochokocho aise, amemlimbikizia sifa sana kijana Lion, yani Simba Diamond Platnumz kutoka upande wa 255 aise, fresh kabisa. Basi nisiweze kupoteza muda kama vile niingie moja kwa moja nizungumzie Zuchu pamoja na Mama Dangote. Mama Dangote anasema kwamba yeye hana haja ya kumunfollow Zuchu. Sikiza kabisa, alipokuwa kwenye interview ya Wasafi FM alisema yeye hawezi kumunfollow Zuchu. Zuchu amemkosea nini? Wala hana shida ya Zuchu kuwa mapenzini na mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz. Ila akasema hivi, laumu iPhone, manake iPhone ndio iliweza kuunfollow Zuchu na iPhone vile vile ikaweza kupin comment ambayo ilikuwa inaashiria kwamba Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna, Zuchu aachike ili watu wacheke. Waona? So ni kama ilikuwa inaashiria kwamba hapendelei mahusiano yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ila anamtaka Diamond aweze kumuoa Tanasha Donna. Aise, lakini alikuja clean na kusema yeye hana issue na hayo mapenzi. So mimi nachouliza, ikawaje iPhone yenyewe ika unfollow mtu tena iPhone yenyewe ika pin comment? Zidi kimbia pale kwenye comment section, tupe wazo lako na wazia vipi? Kijana mashavu mashavu, hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa representing kutoka 255 254 256. Ningetaja makodi zote za nchi za Afrika Mashariki na Afrika nzima aise, lakini mnajua hapa ndipo mpango mzima. Udaku halwa halwa, wazee wa vijiweni washatupa, mambo yanakolea tu fresh. Mchakato wa pili unasema vipi? Mange Kimambi aliweza kumsapoti sana Mama Wema alipokuwa na msimanga Wema hadharani, kumwambia kwamba yeye hapendi kuona yeye analea wanaume, hapendi kuona yeye analea wanaume anawalisha, kisha baadaye wanakuja kufanyaje? Kumtema.
Waona wanaume wengi wameweza kumtumia Wema kama yani ngazi ya kupanda kupata mafanikio, kisha wanamwacha kwenye reli. Ndio baadaye basi Wema alikuja akaghadhabika sana na kusema yeye hatuwahi panga birthday tena. Kwa nini? Hili yani aliweza kughadhabika sana. Mama ameniharibia birthday yangu, sitakuja kufanya birthday tena katika maisha yangu. Wema Sepetu anasema nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life, na hizi sitokuja fanya birthday party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu, ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Hii ni baada ya mama kuweza kumsimanga hadharani mbele ya watu kusema wache kulea wanaume. Hii inakuja baada ya kusema na kwamba Whozu anaishi nyumbani kwake Wema Sepetu. Whozu ambaye ndio sasa mpenzi wake Wema. Inasemekana Whozu analishwa, anavishwa, analelewa, tena anaishi kwa nyumba mwanamke, tena anaishi kwa nyumba ya Wema Sepetu. Sheelewa bwana hii. Sasa ndio mama anauliza, mwanamume gani huyu? Huyu mwanamume gani ambaye anaishi kwa nyumba mwanamke? Mbona siwe na kwake na kamchukua mtoto wenyewe aishi naye? Ionyeshe kwamba anajukumika. Aise, wazo lako ni lipi? Kama kawaida, niite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, nisitopenda ni ushambanga, napenda tabasamu kila wakati. Hadithi unapoziteka za Khalifa DURB Radio, mpango mzima zidi kamatia pale kwenye comment section, utuambie wewe unahisi vipi. Tufollow pale kwenye Facebook DURB Radio, vile vile pale kwenye YouTube subscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kuzipokea. Aise, fresh kabisa. Tunaendelea na pambajio za kwetu. Wolper anawaambia wasanii watumie hela zao vizuri ili kuweza kujijenga. Hapo awali Wolper anasema kwamba ameweza kutumia hela zake kwa kuweza kununua vitu expensive. Anasema ana boksi 18 za manguo ambazo kama ni kufungua duka la botiki na vya kuuza niseme vipodozi, angefungua karibu duka tatu, maduka matatu, ila hakufanya hivyo. Ila anasema she is learning from her mistakes. So anajaribu kuambia wasanii, msijaribu kuishi maisha ya kuiga wasanii wenzio. Eti kama umeona mtu amenunua renji, wewe unataka kununua renji. Umeona mtu kanunua Bugatti, wewe unataka kununua hiyo, bila kuanza kuwekeza. Ameambia wasanii wakati wanapata ustaa, pesa zao wazitumie kuwekeza kwa njia ambayo itaweza kuwanufaisha maisha ya baadaye. Ndio ujumbe wake Wolper. Rafiki yake Kajala sana, washikaji kabisa. Ameweza kugonga ndipo ama vipi? Wewe utaweza kutueleza. Harmonize, siku chache hapo nyuma, wakati Harmonize alipokuwa anawatumbuiza mashabiki wake, aliweza kueleza hisia zake kwa dhati na kusema kwamba anampenda, tena aweza kaficha hisia zake, anampenda Hamisa Mobetto, na tunavyojua vizuri sana Hamisa Mobetto kwa sasa anatoka na Kevin, kijana kutoka upande wa Uganda kule. So alisema atafanya lolote ili kuweza kumpata Hamisa Mobetto. Ila siku moja baadaye aliweza kuja kwenye akaunti yake na kuweza ya kimtandao ama ya kijamii na kuweza kueleza mashabiki wake, aise, mimi nilikuwa nimelewa, pombe ndio kitu ambacho kiliweza kufanya mimi nikafanyaje, nikanena yale, I wasn't serious. I say Harmonize anang'oa, anapata hesabu za kutoa au hesabu za kuongeza. Kwenye comment section tuweze kupata na mle ndani, kama vile nakimbia kimbia tu. Lil Ommy kumpa shavu Diamond Platnumz siku yake ya kuzaliwa. Sasa hapa hivi wakati watu wapo mtandaoni kuweza kumsimanga sana Diamond Platnumz, Lil Ommy naye amekuja na kumpa sifa sana ambazo mimi mwenyewe nitakuja kuzinukuu. Andika, a very happy birthday to Lion, Diamond Platnumz, game changer, icon, mogul, best live performing actor, entertainer.
Game umeibadilisha na kuongeza thamani sana. Ulianza kuonesha thamani ya photographer, dancers, designers, stylist, DJ na bodyguards. Ulibadilisha malipo ya show za ndani na za nje kwa kiwango kikubwa sana, na hata biashara ya muziki kwa ujumla. Umetoa wasanii wengi wakubwa na wenye nguvu. Akinaweza anasema hivi: uwekezaji unaofanywa kwenye muziki ni mkubwa sana. Show unazofanya Wasafi Festival sasa hivi ni za viwango vya kimataifa, na umebadilisha namna matamasha yanavyotakiwa kuandaliwa na kufanyika, kuanzia muonekano wa stage, sound, branding, production na performances. Industry yetu ya Bongo Flava inazidi kusogea kila hatua, na yote tuliyokuwa tukiyaona kwa wenzetu au kuwazia lini tutayafanya yanaonekana kwa vitendo. Siku yako ya kuzaliwa iwe na baraka na mipango yote ifunguke. Keki yako ni kubwa sana, inalisha vijana wa taifa nzima. Keep up the good work, ishi sana. Ule msimu wa kufyatua mawe si bado unaendelea? Shusha atomic za Wanyamwezi zile na yule mwana alotuma message juzi mpaka Grammy ishuke Bongo. Anamueleza Diamond, zilikaza, toa pambichio, toa atomic, mambo ya Kinyamwezi, miziki itambe, Grammy Awards ishuke Bongo. Mimi ndo basi nikamilisha, ukiweza kumbuka kwamba Diamondplatnumz anashare birthday pamoja na last born wake jina lake Naseeb Junior tarehe 2 Oktoba. Aha. Vile vile ukikumbuka kwamba mama yake Naseeb Junior ambaye Tanashadonna vile vile anashare birthday pamoja na mama Dangote. Sasa hebu vipi? Coincidence aina gani? Mama kashare birthday na mkaza mwana, alafu baba kashare birthday na mwana. I say kelio vipi? Siku zote nasema alhamdulillah ala kulli hal. I say ite Ahmad Khalifa shamashaba hapo kwenye script toka hadithi zangu kiziweze kupenda zilite heka heka za Khalifa. Nachopenda ni tabasamu zito kinaniisha mbwega kila siku. Mimi nasema DURB Radio ndio mpango mzima. Peace out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.